Katika ujumbe wa siku hii kutoka jijini New York, Marekani, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema vyoo hubadilisha maisha, huleta heshima, huongeza mahudhurio ya shule hasa kwa wasichana na kuimarisha afya na lishe kwa kuzuia kuenea kwa magonjwa. Ameeleza kufurahia namna ulimwengu unapiga hatua kuelekea kuleta usafi wa mazingira kwa wote na kutimiza mojawapo ya matamanio ya malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Zaidi ya watu milioni 900 wanapata huduma za usafi wa mazingira zinazosimamiwa kwa usalama kuliko mwaka 2015, na karibu watu milioni 300 zaidi hivi sasa wameepushwa na kukosa huduma kwa ajili ya haja kubwa katika kipindi hicho. Hata hivyo, mkuu huyo Umoja wa Mataifa amesema bado kuna upungufu mkubwa wa usafi wa mazingira huku mabilioni ya watu wakikosa huduma salama. Amesema tunakimbizana na saa ili kufikia tarehe ya mwisho ya mwaka 2030 ya SDGs. Tunahitaji kusonga mbele kwa kasi mara 5 zaidi. Guterres amesema ni lazima ulimwengu kuchukua hatua za haraka na kwamba mchango mkubwa wa fedha unahitajika kwenye kufanikisha SDGs. Nikimnukuu amesema, pendekezo langu la kichocheo cha dola bilioni 500 kwa ajili ya SDGs kwa mwaka linazidi kupata mvuto na ninawaomba viongozi kuchukua hatua sasa ili kulifanya kuwa kweli. Amehitimisha ujumbe wake wa siku ya choo duniani kwa kuhimiza kila mtu kujitolea kutambua haki ya binadamu ya kila mtu ya kupata usafi wa mazingira salama ili kusaidia kuondoa umaskini na kudumisha utu. Tuangazie hapa nchini Tanzania. Imeelezwa kuwa toka kampeni ya Nyumba ni Choo izinduliwe mwaka 2017 imeleta matokeo chanya kwa wananchi kujenga vyoo bora na kuondokana na kujisaidia vichakani au vyoo ambavyo havistahili. Utekelezaji wa kampeni ya Usichukulie Poa Nyumba ni Choo ilikuwa na lengo la kuhamasisha kila kaya kuwa na choo bora hadi kufikia asilimia 75 ya kaya zote nchini ifikapo Juni 2021. Kampeni hiyo imeleta matokeo ambapo idadi ya kaya zenye vyoo bora imeongezeka hadi kufikia asilimia 72.1 kutoka asilimia 37.1 mwezi Disemba mwaka 2017, huku kujisaidia ovyo vichakani kumeweza kupungua kutoka asilimia 5.7 hadi kufikia asilimia 1.4. Licha ya mafanikio hayo, bado kuna tatizo la kutokuwa na vyoo bora katika shule nyingi nchini, huku Wizara ya Afya ikijipanga kuzindua kampeni hiyo awamu ya pili ili kuhakikisha inafanya uhamasishaji wa viongozi na watendaji wa halmashauri kuhakikisha wanajenga vyoo bora pamoja na vifaa vya kunawa mikono. Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi amewataka wakazi wa wilaya Itilima mkoani humo kubadili tabia zao na kuhakikisha wanazingatia usafi wa mazingira katika maeneo yao ili kuepukana na ugonjwa wa kipindupindu ambao kwa sasa umeikumba wilaya hiyo kutokana na uchafuzi wa mazingira ambao unachangiwa na mila potofu miongoni mwa wanajamii wa wilaya hiyo. Agizo hilo la mkuu wa mkoa amelitoa baada ya kupokea taarifa ya mlipuko wa ugonjwa huo kutoka kwa mkuu wa wilaya hiyo wakati wa ziara yake wilayani humo anayoifanya kwa ajili ya kusikiliza kero mbalimbali za wananchi na kuagiza kuzingatia usafi ikiwemo matumizi sahihi ya vyoo.
Kazi yenu ya kwanza mkajenge nini? Vyoo. Lakini huku mna mila, mnasema baba mkwe, mama mkwe, wakwe si wakamwana watakiwi kushare nini? Choo. Tunapata shida hii. Tuulizane hapa, nini tunakipata? Unakufa. Shida nini sasa? Maji tutakayochota kwa sasa kipindi hiki tuyachemshe ya kunywa, lakini chimbeni vyoo ili muwe salama. Cha tatu, mnaponawa tumieni maji ya kumimina hivi, msinawe pamoja watu 20, watu 10, mtapata maradhi.
Ili kuweza kutibia ugonjwa wa kipindupindu, gharama zake huwa ni kubwa, hivyo kuna umuhimu mkubwa sana wa matumizi sahihi ya vyoo. Hapa Hinda Meadu pamoja na Liku Mwandiki ni wakazi wa Itilima, wanaeleza namna ambavyo gharama za matibabu ya ugonjwa huo ni kubwa sana.
Nilipata mgonjwa, nilikuta dawa za serikali hazipo, zimeisha. Ikabidi nifate kwenye maduka ya madawa. Gharama ya dawa hizo ni 500,000 na kitu. Ninaiomba serikali kama ni diripu za maji ziwepo nyingi, dawa ziwepo nyingi, kwa sababu ugonjwa huu unatulia na kuibuka.
Mume wangu aliugua, tukamleta kwenye zahanati akatibiwa pale, nikaomba 450,000. Serikali naomba itusaidie mambo ya nani ya hela. Huku na mgonjwa lakini na hela unaomba kubwa kweli.
Jijini Dar es Salaam, Jicho la Habari limekutana na Hamza Isa, mkazi wa jiji la Dar es Salaam.
ambaye anaeleza umuhimu wa choo katika jamii.
Choo ni njia mojawapo ya kuepusha milipuko ambayo inatokana na jamii ambayo inatuzunguka kutokana na sehemu za kujisaidia, mfano kama hivyo kama stendi, yani labda kwenye nyumba ambazo tunaishi, kwa sababu ni kuna bakteria zingine ambazo zinatokana na mwili wa binadamu ambazo mfano kama hivyo kwamba kinyesi, kojo labda. Kwa hiyo usiposhindwa kuenemawa kama hauna choo, lazima utajisaidia wapi? Utajisaidia ba ovyo ovyo tu. Kwa hiyo ukishajisaidia ovyo ovyo, baadaye inakuja unatengeneza bakteria ambazo zinatokana na nini? Kinyesi. Kama hamna choo, tunajua wote tunajisaidia wapi? Porini. Na unapojisaidia porini, na wao wanatengeneza bakteria zingine. Kwa hiyo kama kuna kuwepo na choo, unakuwa unajisaidia chooni.
Kwako Madam Sofia Kesi pamoja na Master Tindwa. Leo ni siku ya choo duniani, mnatimiza wajibu ipasavyo kuhakikisha mnalinda jamii kuhusiana na matumizi sahihi ya vyoo. Siku njema.